Kambi ya uchunguzi wa matibabu bure kisiwani Pemba iliyokuwa ikiendeshwa kwa muda siku 5 katika hospitali ya vitongoji Chake Chake Pemba, hospitali ya Micheweni na hospitali ya Kinyasini iliyopo wilaya ya Wete imefungwa rasmi katika hafla iliyofanyika kwenye ukumbi wa ZSSF iliyopo Tibirinzi Chake Chake Pemba na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi binafsi, madaktari na wanajai pamoja na Amana Benki ambao ndio walikuwa wafadhili katika kambi hiyo. Mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman, ambapo alipongeza juhudi za Amana Benki, taasisi ya JAI, madaktari na wauguzi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za matibabu bure bila ya malipo.
Napenda kwa dhati kutoa pongezi za kipekee kwa ndugu zetu Benki ya Amana kwa ufadhili wao wa kambi hii muhimu ya afya. Pamoja nao napenda pia kushukuru uongozi pamoja na wanajumuiya wa taasisi ya JAI ambayo mara zote imekuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia wananchi katika maeneo mbalimbali, hususan eneo hili la afya. Mchango wa Benki ya Amana pamoja na JAI sio tu umewagusa wananchi kwa huduma za moja kwa moja, bali pia umeacha alama ya kudumu katika ustawi. Kwa dhati kabisa napenda kuonesha furaha na kuthamini sana kazi kubwa iliyofanywa na timu ya madaktari bingwa na bobezi walioleta huduma za kibingwa kwa wakazi wa Pemba katika kipindi cha siku 5 za utoaji wa huduma za afya katika kambi hii katika wilaya ya Chake Chake, wilaya ya Wete pamoja na wilaya ya Micheweni. Tumejionea na wananchi wa Pemba wanasimulia. Madaktari bingwa, Amana Benki, ndugu zetu JAI, mnaondoka Pemba mjue mmeacha hadithi kubwa kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba. Bado wataendelea kukaa na kuwazungumza vizuri kutokana na mulivyoishi nao vizuri na huduma zenu nzuri katika kipindi hiki cha siku 5.
Kambi hii imeacha alama kwa kuanza na yale mafunzo ya emergency ambayo tuliyafanya pale vitongoji kwa siku 3. Ni mafunzo ambayo ni adimu kwetu, tulikuwa tunayatamani, lakini JAI wakasimama na wakufunzi wale wapo wengine ambao tumeanza nao toka kwenye ile training na mpaka muda huu tukiwa tuko nao na wako vizuri kiafya. Ni imani kupitia JAI na Amana yako ambayo tutaondoka nayo kama alama, lakini bado tuna deni hatujalimaliza. Ili nilisema niliguse kabla mheshimiwa mgeni rasmi hajasema. Tunazo kesi ambazo tumezibakisha. Niombe vikao vyetu vile vikao mnavyofanya tuangalie zaidi kwenye kesi za operation hizi za mikojo ambazo hatukuzimaliza, kuona hatua gani zinakuja baadaye, ili wananchi wale tuweze kuokoa maisha yao na kuwafanya waweze kuwa au kushiriki kwenye shughuli za uzalishaji.
Hii ndiyo kambi kubwa zaidi ambayo imefanyika kati ya Amana Bank na JAI. Bodi yetu ya sheria iliona ni bora kufanya kambi ili iweze kuhudumia watu wengi zaidi. Na pengine watu wanaweza kuiangalia hii shughuli kwenye upande wa kibiashara, lakini kama Amana Bank hatuifanyi kama biashara ama kuinua jina la benki kwa upande wa biashara, kwa sababu ukiangalia hizi kambi zote ambazo zimefanyika nne, ni kambi ambazo zimefanyika kwenye sehemu ambao hakuna tawi la Amana Bank. Tunawaomba wadau tofauti tofauti, ikiwa wanaona kweli kuna tija katika hili jambo, kwa sababu hili ni jambo la ibada, tunawaomba waje waungane na Amana na JAI ili tuweze kufanikisha hizi kambi ziwe kubwa na ziwe nyingi zaidi ili tuweze kuzifanya.
Sasa hivi kwa kweli watu wamekimbilia kwenye michezo zaidi. Utakuta ma billions of billions watu wanatoa. Wachezaji wananunuliwa bilioni 4, bilioni 2. Yaani sasa hivi timu zinashindana kwenye billions. Kwa hiyo tungeomba zile billions zije kuwasaidia hawa madhaifu katika ardhi. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu atie taufiki zao.
Kile kitendo cha wao kutoa bilioni 1.8 wakanunua mchezaji kutoka nje, wakasema ni timu ya kwanza sasa Tanzania ya kununua mchezaji wa bei kubwa, wazitoe hizo fedha, hiyo bilioni 1.8 wailete kuja kuwasaidia mustadhafina fil ardh. Ndugu zangu, mambo yanasikitisha. Inafikia hatua mtu anakata roho kwa kitu kidogo sana ambacho kama tungekuwa na ubinadamu basi tungeweza kuepusha kile kifo chake. Sasa ina maana kama yale mafedha yangekuwepo na connection kubwa ikawepo, basi ina maana tungeweza kuokoa jamii kubwa sana ya raia ambao nasi tukaweza kuwa nao wakafurahia haya maisha, lakini pia vile vile wakatenda matendo mazuri, nao matendo mazuri yakawasaidia kwa Mola wao.
Tumekuwa tujikita zaidi katika maeneo makubwa matatu. Tulikuwa tunatumia mfuko wetu kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za kiafya, kwa maana ya kumsaidia mtu mmoja mmoja, lakini pia kuweza kufanya udhamini katika eneo la elimu na misaada mingine ya kibinadamu. Lakini matokeo ambayo tulikuwa tunayapata si matokeo ambayo ni makubwa, kwa sababu tulikuwa tunamsaidia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukaona kama tutafanya medical camps itatusaidia zaidi kuweza kuwa na big results. Kwa ile impact kwenye jamii inaweza ikawa kubwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na JAI tukaamua tuweze kuendeleza kazi ambayo ilikuwa inafanywa na JAI, kwa sababu tumeambiwa hapa ni kempu ya 14.
Nasaha yangu ni kwamba kila mmoja atambue uwepo wa mwenzie. JAI wanavyojiona wamefanya kazi, Amana vile vile wakijiona wamefanya kazi, kwa ushirikiano wao wawili ndio kazi hii ikafanyika. Bila ya kushirikiana haingewezekana kupatikana kazi hii. Kwa hivyo ni wajibu kila mmoja aweze kuappreciate ile lilosimamiwa na mwenzake ili tuweze kuongeza juhudi ya kufanya mengi tunayoyatarajia.
Jumla ya wagonjwa 4483 walionwa katika muda wote wa kambi ulioanza tarehe 27 mpaka kufikia leo tarehe 31. Katika kipindi hicho pia kulifanyika operation 176. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu hizi tutazifanyia marekebisho baadaye na kukabidhi ripoti ambayo itakuwa rasmi, kwa sababu mpaka tunakamilisha kuandika ripoti hii ilikuwa bado kuna wenzetu ambao walikuwa wapo kazini. Kwa hivyo hapa hizi takwimu zitabadilika kidogo. Moja ya matokeo ya kambi hii ni utafiti mdogo uliofanyika na kubaini kiwango kikubwa cha ugonjwa wa shinikizo la juu la damu, yani hypertension, hapa kisiwani Pemba. Kati ya wagonjwa wote waliohudhuria kambi, watu wazima wenye umri wa miaka 18 au zaidi, takriban 40% waligundulika kuwa na shinikizo la juu la damu, na kati ya hao zaidi ya 50% walikuwa na blood pressure ya zaidi ya 170 kwa 100, na wengi hawakujua kama wana tatizo la shinikizo la damu.
Kambi hiyo ya matibabu ilianza tarehe 27 mwezi wa 7 hadi tarehe 31 mwezi wa 7. Hairat Nassor, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.